Oh, Azamu hiyo.
Pengine nimewakuta fulu mkoko Dr.
Oh.
Mo, kinachokufurahisha zaidi Yanga kupoteza ama Azam kukutoa pale nafasi ya pili?
Yanga kupoteza mechi leo Kipre JR Fabulous, Marquinhos Modric, huyu anaitwa Kipre JR, hatari mwanaume na nusu, what a player. Leo alikuwa anawafanya viungo wa Yanga vyovyote anavyotaka, ni kama vile mama ntilie pale Manzese darajani anapopia anapogeuza chapati anavyojisikia. Kipre JR Junior alikuwa anageuza chapati, anageuza, ana drive, anaweka shoto, balaa nusu. Kuna mtu anaitwa Faila Sufi, Fabulous, Faila Sufi, Fai Toto, Tanzania Finance, Zanzibar Finance, Faisal man of the match. Leo kafunga bonge moja goli. Faisal fantastic. Leo Azamu walikuwa wanaweza kucheza mwezi mzima, lakini Yanga asipate matokeo, walikuwa bora. Kuna mtu mmoja anaitwa Yahaya Zaidi, mzaliwa Magomeni, Mswahili mwenzangu, kapasuka kichwa, damu zinavuja, mwanaume wa shoka, akasema mimi sitoki, niko tayari kufa uwanjani.
Fundi wa mpira.
Mtoto Magomeni, Yahaya Zaidi Omari, what a player.
Kwa hiyo Dr.
Unajua
Mo, huwazi wewe kutolewa nafasi ya pili, furaha ilionayo licha ya kutoka nafasi ya pili wewe Azam FC kuingia bali, hujali wala nini?
Dokta chambua mpira, dokta chambua mpira, acha chambue mpira.
Mimi furaha yangu ni hawa vinyunyuragwira kufungwa mdomo leo. Bao nzuri, na leo Faisal amehurumia. Faisal leo alikuwa kuna ubora wa asilimia 65 tu. Kama angekuwa kuna asilimia 75 au 80. Kwa sababu gani? Dribble rate ya Faisal ilikuwa 10 over 10. Accuracy pass alikuwa na pasi 89 ambazo ni accuracy pass. Performance wise ilikuwa 89.9 kwenye eneo la mbele, lakini amegusa mpira kwenye eneo la 14 zone, maana eneo la hatari la hawa Yanga mara 17, na ametengeneza chance tatu za magoli za wazi na mbili ameweza kuconvert kwenye goli moja, amefunga Faisal. Faisal Sufi amezaliwa na mpira. Wazungu wasema kuna kwa Kigoma wasema hivi, Faisal Sufi is a man to show, is a man to show, is a man of the show. He was born to play. Amezaliwa na mpira, amezaliwa kucheza, na leo ameonyesha nini maana mpira. Faisal Sufi amewafanya vibaya sana. Pacome amepotea leo, umeona leo Sinani kapotea, Mdathiri haya kapotea, kila mtu kapotea huyo.
Yahaya, taja Yahaya.
Huyu ndio Faisal tunaambia ni bonge la mchezaji na nitafanya figisu zoeza msimu ujao atuwe Simba huyu.
Yahaya Zaidi Omar.
Pengine Dr.
Ah, wewe hapo umeharibu.
Mo ulikuwa unasikia mara kadhaa, pengine ulikuwa unasikia mara kadhaa Dr.
Dokta, umeharibu, unaharibu, unaharibu interview.
Mo unasikia mara kadhaa mashabiki wa Yanga wakisema refa, refa. Kwa maana hiyo refa nikachagiza ushindi huu Azam.
No, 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 refa alikuwa upande wa Yanga
Tena leo katika watu ambao wamewabeba leo, Yanga wamebebwa sana, wamebebwa mno na referee.
sana.
Kipre JR, Kipre Junior amechezewa alafu zaidi ya mara tatu, ameguswa contagious zaidi ya mara tatu. Ilikuwa kuna uwezo wa kupata red card leo, referee ameweza kuzuia, hajatoa red card. Maamuzi mengi amewafavor Yanga kuliko Azam. Azam wamenyongwa sana leo, na leo walikuwa na uwezo wa kushinda goli karibia 4.
Yerson Mendoza, Yerson Mendoza, Yerson Mendoza.
Yaani kwa Yanga, kwa Azam hii ilikuwa inaweza kumpiga Azam karibia goli 4 mpaka 5 basi tu.
Mpaka nalipa tano zile.
Ni kwa sababu tu wameweza kumdestroy Yahya Zaidi. Yahya Zaidi ni man lover show. Yaani kuna quick transition kwa katikati. Tunasema tunazungumzia phase ya transition to attacking. Very quick, ana react haraka akiwa hana mpira, ana react haraka akiwa kushambulia. Kuna eneo la juu, very fantastic. Unaona namna ambavyo wakuwachanganyikiwa Pacome Zouzoua pamoja na Ki Stefan hawajui shape gani waiunde eneo la mbele. Yahya Zaidi akamwambia mimi nipo mtoto Magomeni, nimezaliwa kula urojo na ukwaji, leteni tucheze mpira.
Dr.
Mwalimu Yusuf Dabo.
wale wanaosema namna ambavyo
Baada ya leo ushindi wa Azam kuonekana inaweza kuwa ni sababu ya Simba Sports Club kuweza kurudi tena kwenye mbio za ubingwa ligi kuu NBC.
Yes, of course, mbio bado zipo kwa sababu kama leo wangekuwa wameshinda Azam, Yanga wangeshinda leo, ina maana bado gap lingekuwa lina point 7, lakini leo baada ya kupunguzwa na timu bora Azam, ina maana gap libakia point 4. Yes, ina maana tumeombea mabaya kule mechi miwili. Katika mechi mbili na sisi tumo, unaelewa. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa Simba kama Simba tunazo na tuna wao. Yes, msimu huu ni wa kwetu tuchukue ubingwa. Na namna ambavyo sisi, mimi ni huwa sijeki sana kwenye mechi za Yanga. Nadhani huwa unionaje. Lakini leo nilijua Yanga inapasuka. Ndio maana nikavaa jezi yangu ya Simba kabisa ya Mbet hapa, nikaja kuwashangilia Yanga, kuwashangilia Azam iliyo bora ili iweze kunipunguzia huyu spidi. Na wao wamefanikiwa. Mwalimu Yusuf Dabo pamoja na Bruno Ferri leo walikuwa ni man of the match. Namna ambavyo walikuwa wanaishape ile quick less defense, shape yao nzuri, namna ambavyo ya kuzuia. Walimjua kama Pacome ni hatari kuna eneo la press ya juu, wakamzua Christopher ndio driver wao mkubwa, namna gani ya kuwa press na kuwazuia.
Mwalimu Dabo Yusuf akaja na mpango kazi wa kuwa destroy hawa Pacome Zouzoua pamoja na Stephane Aziz, wasicheze mpira wao, maana yake wasiwe free kucheza mpira ambao wanauzoea. Ina maana wangewafanya wao wawe free katika comfortability zone, ina maana wangeweza kufanya kile ambacho wamezoea. Lakini leo umeona namna ambavyo mwalimu Dabo amekuwa bora sana kwenye mfumo tactically, ameweza kuwadhibiti Pacome pamoja na Aziz Ki wasicheze mpira wao. Muda mwingi ambao walikuwa wanashika mpira walikuwa wanafika mguuni. Hiyo ni njia bora sana kuwazuia wachezaji hatari kama hawa, kuwa press watoke kwenye eneo lako kuja kwenye eneo la juu. Hata build phase ya Yanga leo ilikuwa sio bora. Build phase ambayo ilikuwa mara nyingi unaizoea ni kuanzia kwa mtu kama Didier Diarra goalkeeper, lakini unaona leo Didier Diarra kutokana na ile counter attack to press alikuwa analazimika kupiga mpira mbele, long balls. Pale katikati kuna viungo hatari, wanachukua mpira wanaweka kifuani, wanaanza build up, wanampelekea Faisal Yusuf Faisali, man of the show, wanamrudishia Kipe JR, Kipe Junior, kutoka kwa Yaya zaidi. Wao jukwani, sisi huku Dr. Mohamed Hamis na Kanga Chips tuko. Yaani leo mpira ulikuwa mtamu sana, kama vile ni mpira wa CAF Champions League.
Dr. Mo, sasa wale wanaosema Young Africans kodi yao ni Khalid Aucho the Tank na Pacome Zouzoua, hichi kilichotokea leo kinaakisi kauli hii?
Kabisa. Yusufu Dabo alijua namna kuwasoma Azam nani Yanga na maana homework yake ameifanya vizuri. Unapokuwa unakutana na timu kubwa kama hii, lazima homework yako iwe vizuri, hasa uweze kuwa distract au kuwa destroy wale viungo ambao ni drivers force ambao wanafanya wewe eneo lako liwe na shida kwenye eneo la nyuma. Ukimwangalia leo Pacome Zouzoua ameshika mipira 8 tu, mipira ambayo ameshika kuna eneo la 14 zone ambao ni eneo la karibu na goli la Azam, amekanyaga mara 6 tu. Maana yake hawezi kuwa na performance nzuri au rate nzuri kama unakanyaga mara chache kuna eneo la mpinzani wako. Wao wamefanikiwa. Kwa hiyo ni mshukuru Yusuf Dabo kuja na good approach ambayo imewapress hawa wachezaji na kuweza kuwa distract muda wote, kuwa mark vizuri. Ile man to man marking leo ulikuwa unaiona. Watu walikuwa wafanye zone marking peke yake. Walikuwa wanafanya box to box marking with man to man marking na sio eye marking, contact marking. Wow, good. Kuna eneo la nyuma walikuwa safe. Ukiangalia set piece ambazo wamezipata, maana yake mpira ile ya kufa miwili. Leo pia Ki Stefan ameshindwa kuitumia, lakini mpira ya kona pia ameshindwa kuitumia. Maana yake walikuwa bora sana leo, unanielewa? Yes, we are happy.
Shukrani.
Tumefanikiwa.